Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah anasema tulimpa Ibrahim muongofu zamani na tulikuwa tunamfahamu vyema mno. Yaani Mwenyezi Mungu alimpa uongofu Nabii Allah Ibrahim na alikuwa akimfahamu vizuri. Tunamzungumza Ibrahim. Ni nani Ibrahim? Baba wa imani ya Kiislamu. Manabii wako wengi sana tangu Adam, Idrisa, Nuhu, Hudun, Saleh, Ibrahim mwenyewe, Ismail, Ishaqa, Lut, Yaqub, Yusuf, Shuaib, Ayub, Musa, Harun, Dhulkifli, Daud, Suleiman, Ilyas, Alyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wametajwa katika Qur'ani, lakini wote hao hakuna ambaye amepata huu wadhifa mtukufu wa kuwa baba wa imani ya Kiislamu isipokuwa ni Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Hii inaashiria nini? Kwamba huyu mtu alikuwa mzuri sana katika imani, alikuwa ana kubwa mno imani, alikuwa ana yenye nguvu imani, hakuwa mtu wa kutetereka, hasa linapokuja swala la kumwamini Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo nataka tutazame mfano wake kidogo tu kwa mukhtasari kutokana na maelezo ya Qur'ani, alafu utajifunza ukubwa wa imani ya baba Ibrahim. Ibrahim pale alipozaliwa, kulelewa na kuishi, wenyeji wa mji ambao ni sehemu ya wazazi wake walikuwa wakiabudu masanamu. Yaani masanamu yalikuwa yakichongwa, yakiandaliwa, yakitumikiwa, yakipambwa, yanawekwa katika hekalu lile, yanaabudiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta nabii kutoka kwa hao watu kwa ajili ya kuwalingania dhidi ya hizo ibada zao za masanamu. Nabii Allah Ibrahim, baba yake mzee Azar, naye pia alikuwa ni fundi wa kuyachonga yale masanamu. Sasa ilikuwa akishachonga yale masanamu tayari wanawabebesha hawa watoto, wanawapa wapite mitaani waende wakayauze ili watu wanunue kama miungu na kuyaabudia. Miongoni mwa watoto waliokuwa wakibebeshwa kwa ajili ya kuyatembeza huko katika mitaa masanamu wayauze ili watu waweze kuyanunua ni Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Kumbuka huyu ni baba wa imani ya Kiislamu, lakini leo anapewa masanamu ambayo ni mungu wa kishirikina, aende akayauze ili watu waabudie masanamu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahimu akawa anabeba yale masanamu na anapita nayo katika mitaa. Kama unavyofahamu, biashara yote inahitaji kutangazwa, biashara ni matangazo. Ibrahim yeye alipobeba yale masanamu, maelezo yakaja tofauti na vile ambavyo watu wamezoea na namna yalivyokuwa yakinadiwa kwa miaka yote. Yeye alikuwa akibeba sanamu ili anatembea nayo, anasema jamani, yeye nauza sanamu ili sanamu sio Mungu, halina uwezo wote, oneni hata nimelibeba, lingekuwa Mungu si lingetembea lenyewe. Analichukua lile sanamu analiweka chini, analiambia sanamu, kama Mungu tembea. Sanamu haliwezi kutembea. Sasa watoto wale wanaomfuatilia, wanaovutiwa na maneno yake na watu wazima wanazinduka, wanasema ala, kumbe sisi tunaabudia masanamu ambayo hayana uwezo wa kutembea, hayana uwezo wa kusema, hayana uwezo wa kufanya chochote. Kwa yeye hapati wateja wa kununua yale masanamu, na kesho wale wengine wakipita katika mitaa aliyopita jana Ibrahim, nao pia hawapati wateja. Biashara ile ikaanza kuharibika. Biashara ikiwa inaharibika, wazee wakaona kwa nini watu hawanunui miungu sasa hivi kwa ajili ya kuabudia? Ndo wakakusanya taarifa, wakapewa taarifa kwamba Ibrahim anasema vibaya haya masanamu, anayazungumza ndivyo sivyo. Allah anaendelea kutujuza mkasa huu mzito na unaosisimua ndani ya Qur'ani al-Karim. Allah anasema walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin.
Idh qala liabihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Kumbukeni Ibrahimu aliposema kumwambia baba yake na jamaa zake, yani jamaa za baba yake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ya nini haya masanamu mnayofanya kazi ya kuyaabudia? Wale wakajibu qalu wajadna abaana laha abidin, tuliwakuta wazee wetu wakiabudia na sisi ndio tukawa tunaendelea kuyaabudia. Ibrahim, baba wa hii imani yetu ya Kiislamu, mtu ambaye alikutwa na imani kubwa katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kwenye maisha yake, anasema Nabii Allah Ibrahim kuwaambia, laqad kuntum, kwamba nyinyi mmekuwa waabaukum, na hao wazee wenu, fi dhalalin mubin, katika upotovu uliokuwa wazi kabisa. Yani mmepotea, lakini kule kupotea kwenu hakujajificha. Unajua kuna kupotea ambako kuna mafumbo, yani mtu kapotea, lakini kila akitaka kujaribu kujinasua kuna vitu vinamchanganya, mfano yale mafundisho tatatata. Hata kwa jamaa zetu hawa Wakristo kuna baadhi ya vitu katika imani yao unakuta ni upotevu, upotevu wa wazi kabisa. Mfano mtu amesoma ana masters kichwani, lakini anakwenda kupiga magoti mbele ya sanamu, anaabudia, anasema sanamu ndiyo Mungu wake. Lakini huyu mtu kwa elimu na maarifa aliyokuwa nayo yanatosha kabisa yeye kugundua kwamba kile anachokiabudu sio Mungu. Kwa kuna upotevu mwingine ni upotevu uliokuwa mbali na haki, upotevu uliokuwa wazi. Sasa huu ni upotevu ambao akili ndogo tu inatosha kugundua kwamba hapa nimekosea, hapa nipo makosani, hapa siko sawa. Lakini kuna upotevu mwingine unahitaji mtu uchimbuliwe, ufafanuliwe, uelezewe vya kutosha ili kujua kwamba hapa nimepotea, kwa sababu kuna utata katika vitu ambao sasa hawakuabudia kwao masanamu kama ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Dhalala mubin ni upotevu uliokuwa wazi kabisa, uliobainika. Wale watu baada ya kuambiwa hayo wakahoji kumwambia Ibrahim, ajitana bilhaqi, we Ibrahim umekuja kwetu na ukweli, am anta minal laibin, au unatucheza shere tu, tuache haya masanamu yetu tukose miungu ya kuabudia? Umetujia na ukweli we Ibrahim, au unatucheza shere sisi tuache masanamu haya tukose Mungu wa kuabudia? Ibrahimu akawaambia kitu gani? Ibrahimu akawapa majawabu yenye msisitizo, kwa sababu ndani yake yana kiapo. Anawaambia watallahi, anawaambia bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum mina shahidin watallahi lakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Anasema bali Mola wenu ni Mungu wa mbingu na ardhi. Anaanza kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ili kalima tauhid, anaanza kuieleza mbele ya watu hawa, Mola wenu ni Mola wa mbingu na ardhi, alladhi fatarahunna, naye ndiye aliyeziumba hizo mbingu na ardhi. Watallahi, anaapa nabii wa Allah, baba wa imani yetu ya Kiislamu, watallahi lakidanna asnamakum baada an tuwallu mudbirin, kwamba nitayafanyia ubaya, nitayavunja haya masanamu yenu pindi mtakaponipa mgongo kwenda katika harakati zenu. Wale watu wakapuuzia yale maelezo. Baba wa imani, baada ya wao kuondoka, akaingia katika lile hekalu ambalo limetapakaa masanamu. Alipoingia katika lile hekalu akaanza kuyavunja vunja, fajaalahum juthathan illa kabira lahu, akayavunja vunja yale masanamu yote, akalibakisha lile kubwa kubwa, laallahum ilaihi yarjiun, atazame kama wanaweza wakarejea wale katika imani baada ya kuona miungu imevunjwa vunjwa. Wale watu wamekwenda katika harakati zao, wamemaliza shughuli zao masiku kama walivyomaliza sherehe zao, wanarudi wanaingia katika lile hekalu, wanakuta miungu imevunjwa vunjwa, miungu haina hali, miungu ishasambaratika, imevunjwa vunjwa, iko hovyo kabisa, lakini lile kubwa kubwa limebaki salama. Na tarehe inasema yale mashoka yale ambayo Ibrahim alitumia kuvunjia vunjia yale masanamu madogo madogo, akenda akalipachika katika masikio ya lile sanamu kubwa, ili aangalie namna vipi wanaweza wakarejea hawa, watarejea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyu ni baba wa imani ya Kiislamu, na haya ni matendo ya wenye imani. Sasa hapa anataka kuwafunza watu kwa vitendo. Walipoangalia yale masanamu na kuona yamevunjwa vile, wakauliza, qalu, wakauliza man faala hadha bialihatina, nani kayafanya haya kwa miungu yetu? Nani alovunja vunja haya masanamu? Yamevunjwa yote, hayana hali. Nani kavunja vunja masanamu haya? Qalu, wengine wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana akiwataja kwa ubaya, anaitwa Ibrahim, alikuwa akiwazungumza sana katika hali na sura isiyopendeza, na sisi tulimsikia. Wengine wakasema atuni ala ayuni nas, mleteni mbele za macho ya watu ashuhudiliwe kwa ubaya aliyofanya wa kuvunja miungu yetu. Anaagizwa baba wa imani hii ya Kiislamu aletwe, baba wa imani yetu aletwe ili ahojiwe kwa nini ameyafanya haya aliyoyafanya. Alipoletwa Ibrahimu wakamuuliza, ya Ibrahim, Ibrahimu we, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, hivi wewe ndo umefanya haya kwa miungu yetu? We Ibrahim ndo umeyafanya haya? Ibrahim swali limeingia katika ubongo wake, amelipokea na yeye ndiye aliyefanya. Aseme naam, mimi ndiye niliyefanya. Akatumia hikma nyingine ambayo ukija katika lugha nyepesi nyepesi au haraka haraka tu kwa kutazama mambo kwa juu juu, unaweza ukadhani kama ni uongo, lakini alitumia busara katika kuwaelewesha wale kile alichotaka kuwaelewesha. Ibrahim kwanza, kabla hajakanusha, kabla hajakiri, alichofanya ni kutoa maelezo. Anawaambia bal faalahu kabiruhum hadha, mimi nionavyo amefanya huyu mkubwa wao. Fasaluhum in kanu yantikun, waulizeni na hao waliovunjwa vunjwa au miungu wadogo wadogo, ikiwa wanaweza kusema waseme, nani aliyewavunja? Akaambia Ibrahimu, wewe unajua haya ni masanamu na hayawezi kusema. Basi sasa kuna haja gani ya kuabudia miungu isiyosema? Wale watu wakaingia katika Uislamu, wakazikosoa nafsi zao. Punde Ibilisi akawatia ujinga, wakarudi katika ukafiri wao na wakaona wamedhalilishwa. Ile nafsi ya ujeuri, ile kibri sasa imekuja kwamba sisi na utu uzima wetu na maisha yetu haya tuje tuondolewe katika imani yetu na mtoto mdogo huyu, kijana wa jana huyu. Wengine wakasema harikuhu wansuru alihatakum, mgharikisheni sasa Ibrahim ili muinusuru miungu yenu. Mgharikisheni Ibrahim ili muinusuru miungu yenu. Na ndivyo wanavyoadhibika, wanavyoteseka, wanaofikwa na magumu sana watu ambao wanailingania haki, kwa sababu wapinzani wa haki wao cha maana wanachoona ni kuwaangamiza watangazaji wa haki, watetezi wa haki, kwa ajili ya kunusuru ushirikina na maovu wanayoyatetea katika ulimwengu. Na hii leo iko wazi, na baadhi ya watu pengine ni wakubwa katika mataifa wanahitaji ya kwao, mfano masala ya ushoga, masala gani, si masala gani, yakishafika ukionekana kugoma, basi we unaangamizwa, kwa maana labda vikwazo, utawekewa mambo yawe magumu, tafalani, alimradi tu ifike mahala we uwe mnyonge, udhalilike kwa sababu ya ile haki ambayo unainadi na kuitangaza mbele za wengine. Harikuhu, mgharikisheni Ibrahim, muinusuru miungu yenu. Ndo ukaanza kuchochewa ule moto sasa, kuni zinakusanywa, moto mkubwa umewekwa pale, moto mzito. Alafu Ibrahimu anatakiwa aingizwe katika ule moto. Walimkamata askari Ibrahim, wanaenda kumuingiza katika ule moto, baba wa imani ya Kiislamu, wanakwenda kumuingiza katika ule moto. Wakati wanakwenda kumuingiza katika ule moto, kwa ukali wa ule moto ukawaunguza hawa askari hawa waliomkamata Ibrahim kumpeleka, wakafa pale pale kabla Ibrahim hajaingizwa katika ule moto. Ibilisi akaja tena, alikuja katika umbo la kibinadamu, tarehe inasema hivyo, kama shekhe, kama jitu zima, mtu mzima na majoho. Akawaambia, sikilizeni, askari wote wataungua na watakufa, na Ibrahimu atabaki salama. Wekeni bembea katika mlima mkubwa kule, alafu mkishaweka lile bembea sasa mnamrusha Ibrahim Anakwenda anaangukia katikati ya ule moto. Mafundi wakaanza kulitengeneza bembea kwa ajili ya kwenda kumweka Nabii Ibrahimu motoni.
Markaz